Pale Makka kulikuwa na wafanyabiashara wengi wakubwa wenye umri mkubwa kuliko Muhammad, wazoefu kuliko Muhammad. Kwa nini Khadija achague kumpa Muhammad pesa, mamilioni ya pesa na bidhaa apeleke Sham? Hajawahi kufanya biashara kubwa kama hii. Yeye ni mchunga mbuzi, alikuwa anapata senti 100, 200 tu. Jawabu ni ule ukweli na uaminifu. Muhammad pale Makka alikuwa anatambulika kama As-Sadiqul Amin, mkweli muaminifu. Hili lilimsukuma Khadija. Muhammad kafika Sham, kauza, kanunua, kapata faida maradufu ya vile ambavyo alikuwa akipata Khadija kwa wengine aliyowatuma. Akarudi Makka, akakabidhi mzigo kwa Khadija, bidhaa na faida aliyoipata kule, kisha akaondoka zake. Khadija akamwita Maisara, niambie umeona nini kwa huyu bwana wakati mko Sham huko? Maisara akazungumza mazuri sana, akamsifia Muhammad kwenye ukweli wake, uaminifu na namna anavyofanya biashara, kunegotiate na watu wengine. Khadija lile likamkaa moyoni na akampenda Muhammad na kutaka kuolewa naye.